Mtazamaji wa Asham TZ YouTube online channel, kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu basi subscribe, pia bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale tu tunapoziposti. Na leo tunakupa katika top 5, tunakupa orodha ya mataifa matano ambayo yana nguvu za kijeshi imara, yani yana nguvu za kijeshi kubwa. Na nikianza na taifa namba 5, na taifa namba 5 ni South Korea. South Korea lina idadi ya wanajeshi 600,000 na hilo ndio taifa linashika namba 5 kuwa na taifa ambayo lina nguvu za kijeshi kubwa na wanajeshi wake ni 600,000. Lakini ukiacha hiyo 600,000, wana vifaa mbalimbali vya kijeshi ambavyo wana zana kubwa za kijeshi ambazo zinafanya kuwa mojawapo ya jeshi ambayo kuwa na jeshi imara duniani. Na namba 4 ni India. India ana idadi ya wanajeshi ni zaidi ya 1,155,550. Kwa hiyo kutokana na idadi hiyo wanajeshi, pia India ukiacha hivyo ana weapons kubwa na yani ana zana kubwa za kijeshi ambazo zinamfanya kuwa jeshi yake kuwa imara na kuwa kushika nafasi ya 4 kidunia. Mojawapo ana nuclear, anamiliki nuclear au India. Kwa maana hiyo ana dhana kubwa tu mojawapo za kijeshi ambazo zinamfanya kuwa namba 4. Na namba 3 ni China. China idadi yake wanajeshi ni 2,035,000. Yaani katika nchi mojawapo ambaye anakuwa na nguvu kubwa za kijeshi na ina dhana nyingi za kijeshi, mojawapo China, wana vifaa vikubwa vya kijeshi na vifaa vya teknolojia kubwa. Pia China wana ndege za ambazo zina password maalum ambazo hizo katika anga ya kawaida mtu huwezi kuiona mpaka akupe hiyo password kupitia njia ya mawasiliano. Kwa hiyo ukifungua, ukiingia ndani, ukiangalia password ndio unaweza kuona hizo ndege kwa juu kabisa. Kwa hiyo kama akikuvamia inakuwa ngumu sana kuziona, unakuwa na kushtukiza tu. Kwa hiyo China ni mojawapo ya taifa ambalo lenye nguvu kubwa za kijeshi ambaye katika kidunia linashika nafasi ya 3. Na nafasi ya pili ni Russia. Licha kuwa na wanajeshi 1,320,000, lakini pia Russia ana nguvu kubwa za kijeshi. Mojawapo Russia pia wana nguvu za kinyuklia. Kwa hiyo jeshi likiwa na hadi nguvu za kinyuklia, maana yake jeshi make imara. Hakuna jeshi ambaye, kwa sababu nyuklia haitolewi hivi hivi, inapewa na kibali maalum. Kwa Russia namba 2 katika nchi ambazo zina majeshi imara. Na namba 1 ni United States of America, yani Marekani. Ni licha kuwa na wanajeshi 1,328,000, lakini Marekani pia ina zana kubwa za kijeshi, ina viongozi imara katika idara ya kijeshi, na hivyo inafanya kuwa wao ndio wanaongoza kuwa na military kubwa, ni military ambayo yenye nguvu kubwa. United States of America, Marekani ndio wameshika namba 1. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Asham TZ, kama bado hujasubscribe basi subscribe na pia bonyeza alama kengele wa kwanza kupata habari zetu punde tunapoziposti.